Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Mtazamaji wangu, hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Tunaendelea leo na sehemu yetu ya tatu katika kipindi chetu cha Ijue Kweli ili Kweli Ikuweke Huru, na kwenye hiki kipindi tuna mada ambayo inaongelea somo la Bibliology. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu ya somo letu ambalo linahusiana na Bibliology, na hiki ni kipindi ambacho kinajulikana kama Ijue Kweli na Kweli Ikuweke Huru. Kwa kwenye kipindi hiki cha Ijue Kweli na Kweli Ikuweke Huru tunaendelea na somo letu la Bibliology. Sehemu ya kwanza ya somo letu la Bibliology tuliangalia chanzo cha asili ya Biblia na ukuu ama ubora wake. Tuliangalia asili ya Biblia, ukuu ama ubora wake. Na tunapoongelea somo la Bibliology, maana tunaongelea historia ya Biblia, uandishi wake, asili yake, upokeaji wake, uhifadhi wake, matokeo yake katika maisha ya watu walioiamini, vita vyake, ulinzi wake na uenezi wake na tafsiri zake. Hiyo ndio maana ya somo la Bibliology. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu. Tunaendelea. Sehemu ya kwanza ya somo letu la Bibliology tuliangalia kipengele cha asili ya Biblia, ubora na ukuu wake. Tukaona Biblia ni kitabu ambacho kiko juu ya vitabu vyote na asili yake ni Mungu mwenyewe. Tafuta sehemu ya kwanza utapata vizuri. Lakini pia tukaja sehemu ya pili tukaangalia upokezi wake, yaani wale waandishi ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua, waandishi maalum kwa maana mitume na manabii, jinsi gani walipokea ujumbe wa Mungu na jinsi gani Mungu alivyoelekeza wauandike. Tuliangalia kwa kina katika sehemu ya pili ya somo letu la Bibliology. Na tunakwenda na pia tuliangalia uandishi wake, tukaona Biblia jinsi ilivyoandikwa. Tuliangalia vizuri sana kwenye kipengele cha Bibliology, kwa maana ya kipengele cha pili cha upokezi wake na uandishi wake. Lakini pia tukafikia kipengele cha kuangalia mgawanyo wa Biblia, kwamba Biblia iko na vitabu 66, Agano la Kale vitabu 39 na Agano Jipya vitabu 27. Kwa hiyo hii sehemu yetu ya tatu ya somo letu la Bibliology tunaangalia mgawanyo wa Biblia wa maagano yote mawili, Agano la Kale na Agano Jipya. Na kwa nini ili inaitwa Agano la Kale na ile inaitwa Agano Jipya? Agano la Kale maana yake ni agano ambalo Mungu alifanya na wana wa Israel, yani maagano aliyofanya na wao, akiwa anawaambia mkifanya hivi na mimi nitafanya hivi, mkishika hili na mimi nitatendea hivi, msipofanya hivi na mimi nitafanya hivi, na nyinyi msipofanya hivi na nyinyi mtafanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni agano ambalo walifanya pale chini ya mlima Sinai. Hilo ndio agano la kale. Lakini agano la kale lilikuwa linabeba ujumbe wa Mwokozi Yesu Kristo. Maana agano la kale lilikuwa ni kama mkataba wa muda tu, temporary, ambao unakuja kuanza kwenye mkataba wa kudumu ambao ni agano jipya. Kwa kuwa agano la kale lilikuwa ni kama mkataba wa muda ambao uliwaongoza, ndio maana maandiko yanasema Torati ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo. Iwapo kiongozi amekwisha kufika, hatuna haja tena kubakia chini ya mwongozo wa Torati. Kwa hivyo agano la kale lilikuwa ni kama mkataba wa muda mfupi uliokuwa unawaongoza watu kuanza kwenye mkataba au kwenye agano la kudumu ambalo ni agano jipya. Tunaweza kuangalia vizuri sana haya maagano. Sasa agano jipya lina vitabu 27 na ambalo ndio agano la kudumu la vizazi vyote, na agano la kale lina vitabu 39. Kwa hivyo tunapoangalia mgawanyo wa hivi vitabu, vitabu vya agano la kale vimegawanywa katika mafungu makuu matano. Tutaangalia mchanganuo wa kila fungu la kila fungu la vitabu vingapi na kwa nini vimegawanywa, na tutaangalia muhtasari wa kila kitabu kwenye kila fungu. Kwa hiyo agano la kale lina vitabu 39 ambavyo vimegawanywa katika mafungu matano. Fungu la kwanza la vitabu vya agano la kale ni vitabu vitano vinavyojulikana kama vitabu vya Musa. Katika mgawanyo wa vitabu 39, mgawanyo wa mafungu matano, fungu la kwanza la mgawanyo wa vitabu vya Agano la Kale ni vitabu vitano vinavyojulikana kama vitabu vya sheria au Kiebrania Tora. Tora kwa maana ya sheria au alimaarufu kama Pentateuch, ambako ni Kigiriki. Unaposema Pentateuch ukiwa na maana vile vitabu vitano vya sheria vilivyoandikwa na Nabii Musa, ambavyo ni kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Hivi ndivyo vitabu vitano vinajulikana kama vitabu vya sheria alimaarufu kama Pentateuch au Tora, ni vitabu vya sheria. Sasa vitabu hivi Tuangalie muhtasari wa vitabu hivi vitano ambavyo ni mgawanyo wa kwanza katika makundi matano ya vitabu vya Agano la Kale. Muhtasari wake ni kama ifuatavyo. Vitabu hivi vinavyojulikana pia kama Torati au Pentateuch vinaelezea kuhusu uumbaji wa dunia, agano la Mungu na Israeli, sheria za Musa na safari ya Waisraeli kutoka utumwa wa Misri hadi nchi ya ahadi. Kwa hiyo hiyo ndio vitabu vitano. Huo ni muhtasari mfupi wa vitabu hivi, kwamba vitabu hivi vitano vinaelezea kuhusu uumbaji wa dunia, kwamba Mungu aliumba uumbaje, tunapata kwenye kitabu kile cha Mwanzo, lakini pia vinaelezea agano la Mungu na Israeli, tunapata kwenye kitabu cha Kutoka, lakini sheria za Musa tunapata kitabu cha Mambo ya Walawi, lakini pia na safari ya Waisraeli kutoka utumwa wa Misri hadi nchi ya ahadi tunapata kitabu kile cha Kutoka. Sasa tuanze kuangalia kitabu cha Mwanzo kinahusu nini kwa muhtasari tu. Kitabu cha Mwanzo inaelezea kuhusu uumbaji, kinaelezea kuhusu uumbaji, dhambi, gharika na ahadi za Mungu kwa Abrahamu. Haya ndio mambo makuu yaliyomo kwenye kitabu cha Mwanzo. Na kitabu cha Mwanzo kimegawanywa sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni kuanzia masuala ya uumbaji, inaitwa kitabu sehemu ya kwanza mababa, yani kuanzia sura ya kwanza hadi ya 11 ni eneo ambalo naongelea uumbaji, naongelea dhambi ilivyoingia, naongelea matokeo ya dhambi na adhabu Mungu alizozitoa. Na ukianzia ile sura ya 12 hadi sura ya mwisho, ile sura ya 50 kitabu cha Mwanzo, unakuta habari ya Abrahamu na uzao wake, mambo yalivyokwenda. Kwa hiyo hicho kitabu cha Mwanzo kina sehemu kuu mbili, ambayo ni sura ya kwanza mpaka sura ya 11 inaongelea habari ya uumbaji, kwa maana mababa Adamu na dhambi ilivyoingia duniani, matokeo ya dhambi na gharika ile, pamoja na ule mnara wa Babeli walio Mungu aliouangusha, na jinsi ambavyo wale watu waligharikishwa na maji na Noa akapona. Alafu sura ya 12 inaitwa ni sura ya mababa, ambayo Ibrahimu anaanzia hapo mpaka mwisho. Kwa hiyo huo ni muhtasari tu mfupi wa kitabu cha Mwanzo. Lakini pia kitabu cha Kutoka inasimulia kuhusu ukombozi wa Israeli kutoka Misri na kupokea sheria katika mlima Sinai. Kitabu cha Kutoka sasa kinaelezea ni jinsi gani ambavyo huyu Musa kwanza alikuja kuzaliwa na jinsi alivyonusurika kuuawa na amri ya Farao. Watoto walipokuwa wanazaliwa wa kiume walikuwa wanauawa wa Kiebrania. Musa alivyonusurika na akaenda kulelewa kwenye nyumba ya Farao yule ambaye alitaka kumuua. Lakini pia kinaelezea ni jinsi gani Musa alivyokimbia kwenda nchi ya Midian, na baadaye kinaelezea jinsi Mungu alivyomkuta kule, alikaa kule miaka 40, na baadaye Mungu akamwambia arudi kwenye nchi ya Misri iliyokimbia, unaenda kama mtume rasmi sasa ukakomboa wana wa Israeli. Cho kitabu cha Mwanzo kinaelezea hayo, jinsi Musa alivyokwenda kwenye nyumba ya Farao na yale mapigo 10 yaliyotokea, na baadaye Farao alivyowachia wana wa Israeli, kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya 11, baada ya pigo la mwisho sura ya 10 kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka samani, kuanzia sura ile ya 11 kitabu cha Kutoka, tunaona baada ya pigo la mwisho ile sura ya 10 kitabu cha Kutoka, Farao anaamua kuwaruhusu sasa wana wa Israeli waondoke zao, jinsi ambavyo Mungu aliwapa neema na kibali, walipata vyombo na mahitaji yote ambayo ya safari waliohitaji walipewa na Wamisri. Kwa hiyo kitabu kinaelezea sasa jinsi Musa alivyoanza kuongoza wana wa Israeli na jinsi walivyokwenda kufanya agano katika ule mlima Sinai. Hicho ni kitabu cha Kutoka. Na Mungu alifanya nao maagano karibu, aliongea nao mara tatu kwenye hicho kitabu cha Kutoka. Kinaelezea na jinsi walivyovuka ile bahari ya Shamu ilivyokaushwa na jinsi Farao alivyoangamizwa na jeshi lake. Kwa hiyo kitabu cha Kutoka kinaelezea mambo yote hayo. Lakini pia kitabu cha Mambo ya Walawi inatoa sheria za ibada na utakatifu. Kitabu cha Mambo ya Walawi chenyewe kinahusu sheria za ibada na utakatifu, kwamba Mungu alitoa sheria, amri na kanuni za namna ya kufanya ibada kwa wana wa Israeli, na pia sheria za utakatifu kwamba mtu akitenda dhambi ili Mwenyezi Mungu amsamehe afanye nini, na ni mambo gani ambayo hapaswi kuyafanya na ni mambo gani ambayo anapaswa kuyafanya anapokuwa kwenye ibada ama anapokuwa nje na ibada. Kuna habari ya wanadhiri pale, kuna habari ya makuhani walichagua ukoo wa Lawi, majukumu yao ya kiibada. Wao ndio walikuwa viongozi wa ibada za Mungu kwenye lile hema la kukutania, ambalo hema la kukutania ilikuwa ni mfano wa hema halisi ambalo baadaye ilijengwa na Mfalme Sulemani. Kwa hiyo ni kitabu cha Mambo ya Lawi kinaelezea hizo sheria za ibada na utakatifu, kwamba mtu akitenda hiki ni makosa, ule hiki muache hiki, mnywe hiki muache hiki, mtakuja kwenye nyumba ya ibada mfanye nini, kama mtu amefanya dhambi afanye nini, kama kutokea makosa kwenye kambi nini kifanyike, kama kuna habari ya magonjwa, matatizo na vitu vingine vingi, usafi na nini, yote vimeelezwa kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini pia kitabu cha Hesabu kinaelezea safari ya Waisraeli jangwani na sasa zao.
Kitabu cha Hesabu kinaitwa kitabu cha Hesabu kwa sababu kinaelezea safari ya wana wa Israeli jinsi walivyohesabiwa karibia mara tatu kwa muda wa miaka 40 walikuwa wanahesabiwa. Kila kabila walikuwa wanahesabiwa kujua idadi ya vijana waliofika miaka 20 na walio chini ya miaka 20, kujua waliooa na ambao hawajaoa, na kuchagua askari wa kuunda jeshi kwenye kila kabila pamoja na viongozi wa jeshi. Hiyo ndio maana kinaitwa kitabu cha Hesabu, ni kutoa sensa za kila kabila ndani ya miaka 40 walihesabiwa mara tatu wana wa Israeli. Lakini bado kwenye kitabu cha Hesabu kunako kulikuwa na maelekezo hapa na pale, namna gani wafanye wanapokuwa kwenye vita, na mambo mengi yalitokea hata walipokwenda kupeleleza ile nchi ya Kanaani, baadaye wakarudi na habari mbaya. Unaipata kwenye kitabu cha Hesabu pia unapata hizo habari za kwenda kurudi kwa kuogopa kuingia kwenye nchi ile ya ahadi. Unapata kitabu cha Hesabu. Tunapokuja kitabu cha mwisho ambacho ni kundi la kwanza katika vitabu vya 39, vile vitabu vitano, tunakuta kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni marudio ya sheria na maandalizi ya kuingia Kanaani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ilikuwa ni kitabu cha marudio ya sheria, maana kuna vizazi, kuna watoto ambao au vizazi ambavyo kwa miaka 40 walizaliwa njiani, hawakuweza kujua matendo makuu Mungu aliyotenda na hawakuweza kujua sheria na maagizo ya Mungu aliyokuwa ameyatoa. Kwa hiyo Musa ikabidi arudie tena zile sheria upya kwa kile kizazi ili wajue yapasayo kuwatenda kile kizazi ambacho kilizaliwa kabla Musa hajafa. Maana Mungu alimwambia Nabii Musa, hutoingia nchi ile ya ahadi. Na kitabu cha Torati ukianzia sura ya 30 ndiko Musa alikofia baada ya kupanda kwenye mlima Gerizim, akawa amefia kule. Sasa hilo ni kundi la kwanza. Sasa tunakwenda kwenye kundi la pili, maana leo tunaangalia mgawanyo wa vitabu vya Agano la Kale tu. Sehemu ya nne tutaangalia mgawanyo wa sehemu ya Agano Jipya. Kundi la pili la vitabu kwenye Agano la Kale ni vitabu vya historia. Ni vitabu vya historia. Ili ni kundi la pili katika mgawanyo wa vitabu 39 vya Agano la Kale. Kundi la pili la mgawanyo wa vitabu hivi ni vitabu vya historia ambavyo ni Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza na Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati, kitabu cha Ezra, Nehemia na Esther. Kwa nini vitabu hivi vinaitwa vitabu vya historia? Kwa nini vitabu hivi vinatoa historia ya taifa la Israeli kuanzia kuingia Kanaani hadi uhamisho wa Babeli na urejeo wao. Vitabu hivi ambavyo viko 12 vinaitwa vitabu vya historia ya Israeli, yaani tayari walikuwa wameshaingia kwenye nchi yao ya ahadi, wameshaimiliki tayari, japo bado kulikuwa na wale wenyeji, lakini walikuwa wanaendelea kuwaondoa kidogo kidogo. Sasa vitabu hivi vinaitwa ni vitabu vya historia ya maisha ya wana wa Israeli ndani ya nchi ya ahadi, kwamba maisha baada ya kuingia nchi ya ahadi nini kiliendelea mle, ambavyo ni vitabu cha Joshua, Waamuzi, Rutu, Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, na Ezra, Nehemia na Esther. Sasa kwa muhtasari, kitabu cha Yoshua kinaelezea kwamba Yoshua anaongoza Israeli kuiteka Kanaani. Kitabu cha Joshua kinatupa historia jinsi gani ambavyo Mungu alimkabidhi kijiti Joshua baada ya Musa kuwa amekufa, na jinsi gani Joshua ambavyo aliweza kuwaongoza wana wa Israeli kupambana na wafalme wakali na wenye nguvu, wafalme watano, jinsi ambavyo alipambana nao akawashinda, na jinsi ambavyo aliweza kuimiliki ile nchi ya ahadi ambayo ni nchi ya Kanaani, na jinsi kila kabila walivyopewa urithi wao kwa kadri Mungu alivyokuwa amemwelekeza Joshua. Hicho ni kitabu cha Yoshua kinatupa story nzima hiyo. Kwa hiyo hata ni mapambano ya leo unaposikia Gaza, si Palestina, Jordani, habari ya Syria, habari ya Lebanoni, hizo zote nchi na hayo maeneo unayapata kwenye kitabu cha Joshua. Ndio kimeeleza vizuri sana habari za Lebanoni, habari za Jordani, habari ya Syria, habari ya Gaza, habari ya Jericho huko West Bank. Yaani kitabu cha Joshua kina full story jinsi gani walipambana wale wafalme wa zile nchi na wakawashinda, wakaingia kwenye ile nchi kwa kishindo. Hicho ni kitabu cha Joshua katika vitabu 12 vya historia ya taifa la Israeli ndani ya nchi yao ya ahadi. Kitabu cha Waamuzi kinaelezea mzunguko wa dhambi, adhabu, toba na ukombozi kwa kutumia waamuzi kama Gideon na Samson. Kitabu cha Waamuzi kinaelezea mzunguko wa dhambi kwamba walipoingia baada ya Joshua, walipoingia nchi ya ahadi, Mungu alikuwa amewakataza mambo kadhaa wasiyafanye, na wala wenyeji wa ile nchi washirikiane nao, na zile madhabahu zao wazibomoe na zile ibada zao wazifyekele mbali. Lakini wao Waisraeli hawakufanya hiyo kitu, Na mwisho wa siku sasa wakaangukia kwenye mvuto wa zile ibada za miungu na mizimu. Sasa kitabu hiki kinaelezea mzunguko wa dhambi iliyokuwa inawasumbua kuabudu miungu migeni, adhabu iliyokuwa inatokea na toba aliyokuwa anaifanya, na jinsi Mungu alivyokuwa anainua waamuzi kwenda kuwasaidia kwenye mikono ya maadui zao. Maana Mungu aliwaambia, mkienda kinyume na mimi, kitabu cha Joshua ikiona mkatenda dhambi, mkashikamana mataifa ambayo niliwaambia niwaondoe mbele yenu, mimi nitakuwa kinyume na nyinyi, na ndipo wale mataifa ambayo ilibidi myaondoe yatakuwa ni miiba kwenu na yatawatesa, na mtakuwa ni watumwa wao, watawatumikisha kwa ukali. Na kweli kuwa akifanya hivyo, Mungu anaachia wale mataifa, wanakuja wanawapiga, wanawateka, wanawaumiza. Baadaye wakifanya toba, Mungu anainua mwamuzi kama kina Gideon na kina Samson, wanakuja kuwasaidia kuamua, na nchi inakuwa na utulivu. Pia kitabu cha Rutu ni hadithi ya uaminifu na ukombozi kupitia Boaz. Kitabu cha Rutu ni huyu Rutu alikuwa ni Moabi ambaye alikuwa ni kinaelezea lengo la kitabu cha Rutu ni kuelezea alikotokea mfalme Daudi. Maana Rutu aliolewa na Boaz, Boaz akamzaa Obedi, baadaye Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Kwa hiyo hasa ndio lengo la kitabu hichi kuelezea generation ya Daudi alikotoka, kinaelezea uaminifu na ukombozi kupitia Boaz, uaminifu aliofanya Naomi na uaminifu aliyoufanya Rutu, jinsi gani mtu alikuwa mwaminifu mbele za Mungu wa kushika sheria na amri, na jinsi gani ambavyo walikwenda kuishi. Naomi alienda kuishi nchi ya kigeni ya Moabi iliyokuwa imejaa miungu na ibada za shetani za mizimu, lakini baada alisimama na Torati na alienda kuabudu Mungu aliye hai, na mwisho wa siku ni mlolongo ambako hata Yesu alitokea, kwa sababu inaelezea habari ya Boazi, Yese, Obedi, Yese na Daudi, na baadaye kutokea Yesu Kristo akatokea hapo. Lakini pia kitabu cha Samueli wa kwanza na Wafalme wa kwanza vinaelezea ufalme wa Israeli kuanzia Sauli, Daudi, Sulemani hadi kugawanyika kwa ufalme. Kwa vitabu vya Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili vinaelezea historia ya wafalme wa kwanza wa Israeli na jinsi walivyoendelea kuanzia mfalme wa kwanza ambaye alikuwa ni Sauli, Mungu alivyomkataa, na baadaye Daudi akamchagua, na baadaye akamchagua Suleiman, baadaye Yeroboamu na wafalme wengine wengi, na mpaka ambapo baadaye nchi iligawanyika kutoka kuwa nchi moja ikawa falme mbili, ufalme wa kusini na ufalme wa kaskazini uliokuwa na mataifa 10, makabila 10, na ufalme wa kusini ambao ulikuwa na makabila mawili, Yuda na Benjamin. Kwa hiyo hayo yote unapata kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, na pia nacho inaelezea jinsi ambavyo wana wa Israeli walikuwa wakimwacha Mungu, Mungu anawaadhibu. Kitabu hiki pia kimeeleza vizuri sana na jinsi wafalme waovu walivyotawala na Mungu alivyowashughulikia, na wacha Mungu waliosimama na Mungu, jinsi Mungu alivyowabariki na kuwainua. Habari ya sanduku la agano lilivyokuwa linatunzwa na yalikuwa yanatokea. Haya yote unapata kwenye kitabu cha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili na Samueli wa kwanza na Samueli wa pili. Lakini pia tukija kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza na wa pili, yanarudia historia hiyo hiyo kwa mwelekeo wa ukuhani. Kitabu cha Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili kinarudia, ni marudio ya kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili na Samueli na Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, lakini ikiwa kimepanua masimulizi. Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili ni marudio ya kitabu cha Samueli wa kwanza na Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, lakini Nyakati wa kwanza na wa pili zikiwa zimepanua masimulizi katika mlengo wa kikuhani. Unapokuja kitabu cha Ezra na Nehemia, vinavyoelezea urejeo wa Israeli kutoka uhamishoni. Vinaelezea urejeo wa Israeli kutoka uhamishoni baada ya kwenda Babeli kwa miaka 70. Sasa vinaelezea jinsi walivyorejea na kuja kujenga upya Yerusalemu na kuja kujenga hekalu upya. Kwa maana ya Ezra, yeye alijenga hekalu, Nehemia akaja kujenga ukuta. Ezra alisimamia ujenzi wa hekalu, lakini baadaye Nehemia akaja kusimamia ujenzi wa ukuta. Kwa hiyo unakuta habari hizi jinsi gani walivyokuwa kwenye nchi za kigeni, walivyoteseka, walivyoumizwa na baadaye wakarudi katika nchi yao, maana walipelekwa uhamishoni miaka 70. Tutaona alivyokuja kutabiri Yeremia, na baadaye walipokaidi wakaenda utumwani miaka 70 pale Iraki ya leo. Unapata habari za kitabu cha Ezra na Nehemia. Lakini pia utaona vita yao waliopambana waliporejea kuja kujenga upya hekalu, jinsi Waarabu walivyowainukia kinyume. Kwa hiyo walio Waarabu dhidi ya Israeli hujaanza leo, ni miaka mingi, lakini Yesu alivyosimama kina Nehemia na silaha zao wakawashinda kina Sanbalati na maadui zao wote, na jinsi ambavyo Ezra alifanya utakaso baada ya hekalu kujengwa na watu kurejea kwenye sheria za Mungu, Torati ikasomwa tena upya na watu wakaanza kuifuata tena upya Torati baada ya kutoka uhamishoni kwa muda wa miaka 70. Kumbuka waliorejea wengi kizazi kipya waliokuwa ni watu wazima, wengi walifia huko. Pia kitabu cha Esther ni hadithi ya wokovu wa Wayahudi kutoka kwa adui zao. Kitabu cha Esther Kinaelezea jinsi ambavyo walikuwa Irani ya leo, wale Waisraeli kwenye kwenda uhamishoni walikuwa Irani ya leo, jinsi ambavyo walinusurika kwenye mauaji ya Holocaust, ni mauaji ya halaiki ambayo walifanya kimbali, kwa maana ya Sanballat alivyokuwa yuko kinyume maadui wa Israeli, jinsi ambavyo walikuwa kinyume na Israeli na jinsi ambavyo Mungu aliwasaidia kupitia maombezi ya Esther alipokwenda kwa mfalme Artashasta. Utamwona adui alikuwa anaitwa Hamani, adui wa Wayahudi, utamwona Mordekai. Na hii kitabu ndio kinaelezea sikukuu moja inajulikana kama Yom Kippur. Mpaka leo Israeli mwezi wa 10 wao wanafanya sikukuu inaitwa Yom Kippur. Yom Kippur ni kumbukumbu ya kukumbuka jinsi ambavyo Mungu aliwanusuru kuangamizwa Wayahudi wote, wangeangamizwa mazima kama si Mungu kusimama. Pia Mungu aliandaa mazingira ya Esther kuolewa kwenye ile nyumba ya mfalme, baadaye kuja kuokoa. Unapata habari hizo kwenye kitabu cha Esther na jinsi ambavyo adui yule Hamani alivyokuja kuuawa na kusulubiwa, ule msalaba aliokuwa ameuandaa asulubishe Mordekai mjomba wake na Esther, akasulubishwa yeye. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye mgawanyo wa tatu katika vitabu vya Agano la Kale ambao vitabu 39 vina mgawanyo wa aina tano. Mgawanyo wa tatu ni au kundi la tatu la vitabu ni vitabu vya mashairi ambavyo ni Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora. Hivi ni vitabu vitano vinaitwa vitabu vya mashairi. Kwa nini vikaitwa vitabu vya mashairi? Kwa sababu ya aina ya uandishi wake, vimeandikwa kama vile mashairi mashairi, ndio maana vikaitwa vitabu vya mashairi, lakini vitabu vya neno la Mungu. Viliitwa vitabu vya mashairi si kwamba vimeandika mashairi, hapana, bali mtindo uliokuwa kuandika ni mtindo wa kimashairi. Vitabu hivi vina hekima, mashairi ya ibada na tafakari kuhusu maisha. Vitabu hivi na mashairi ya ibada kwa maana ya nyimbo, lakini tafakari kuhusu maisha pia vinaeleza vitabu hivi vya mashairi ambavyo ni vitabu vitano: Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri na Wimbo Ulio Bora. Muhtasari wa kitabu cha Ayubu, niangalie muhtasari wa kila kitabu kwenye kundi la tatu la vitabu hivi kwenye Agano la Kale, mgawanyo wa Agano la Kale. Ayubu ninaelezea juu ya mateso ya wenye haki na uaminifu wa Mungu. Kitabu cha Ayubu kinaelezea mateso ya wenye haki na uaminifu wa Mungu anavyookoa wale wanaoteswa na Mungu anavyowapigania, kwamba ukiwa ni mtu mwenye haki ukapata majaribu na ukagundua hujatenda dhambi, simama imara na Mungu, huenda Mungu ajaribu imani yako na utashinda. Mungu amwachi mja wake. Ayubu alipata mateso mengi, lakini mwisho wa usiku Mungu aliingilia kati akamshindia na akamrejeshea mali nyingi sana kuliko ambazo alikuwa nazo mwanzo. Kitabu cha Zaburi ni mkusanyiko wa nyimbo na sala zinazomhimidi Mungu. Zaburi wengi mnaifahamu, ni kitabu cha mkusanyiko wa nyimbo na sala za ibada ambazo zinamtukuza Mungu na neno la Mungu la kumhimidi Mungu. Lakini Mithali lina hekima ya maisha ya kila siku. Kitabu cha Mithali kitabu chenye hekima na misemo ya maisha ya kila siku. Mhubiri linatafakari juu ya ubatili wa maisha na maana ya kweli ya furaha. Kitabu cha Mhubiri kinaelezea juu ya ubatili wa maisha, kutumainia vitu badala ya kutumainia Mungu, na kuelezea furaha ya kweli ni ipi, kwamba furaha ya kweli ni kumcha Mungu. Hicho ni kitabu cha Mhubiri kinaelezea hivyo vitu. Lakini kuna kitabu cha Wimbo Ulio Bora, ni mashairi ya mapenzi yanayoweza kuelezwa kama fumbo la upendo kati ya Mungu na watu wake. Wimbo Ulio Bora ni kama shairi la mapenzi la mtu na mpenzi wake wanajibishana, lakini ni kitabu ambacho kilikuwa kinaelezea hasa upendo wa Mungu na watu wake, upendo wa Kristo na kanisa lake. Lakini pia upande wa pili kinaelezea mtizamo miwili. Mtizamo wa kwanza ni huo upendo wa Mungu na watu wake, upendo wa Kristo na kanisa lake, na pia kinaelezea namna gani mtu aweze kumpenda mke wake na mtu aweze kumpenda mume wake. Ni kitabu kizuri sana cha Wimbo Ulio Bora. Kundi la nne la vitabu vya Agano la Kale ni kundi la nne ni manabii wakuu, ambavyo ni vitabu vitano: kitabu cha Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli na Danieli. Kwa nini vitabu hivi vikaitwa vitabu vya manabii wakuu? Viliitwa vitabu vya manabii wakuu kwa sababu ya uandishi wake mrefu. Vinaitwa manabii wakuu kwa sababu ya urefu wa maandiko yao, si kwa umuhimu zaidi ya manabii wadogo. Hivi vitabu vinaitwa manabii wakuu kwa sababu ya urefu wa maandiko yake, kama Isaya na sura karibu 66, Yeremia na sura 50 na kitu. Kwa hivyo vikaitwa vitabu vya manabii wakuu kwa sababu ya urefu wa maandiko yao, si kwa uthamani kuliko vitabu ambavyo vinaitwa manabii wadogo. Hapana. Vinabeba ujumbe wa maonyo. Vitabu hivi vya manabii wakuu vinabeba ujumbe wa maonyo, hukumu, tumaini na ahadi za Mungu kwa Israeli na mataifa mengine. Vitabu hivi vitano, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel na Danieli, ni vitabu ambavyo vina unabii mzito kuhusu hukumu, wokovu na nyakati za mwisho. Vina ujumbe wa maonyo, hukumu, tumaini na ahadi za Mungu kwa Israeli na mataifa mengine. Vitabu hivi vina unabii mzito kuhusu hukumu, wokovu na nyakati za mwisho na kuja kwa Yesu Kristo kama Masihi mkuu atakayeokoa ulimwengu. Hivi ni vitabu vitano vya manabii wakuu, vimeeleza, vina maonyo, vina hukumu, vina tahadhari, vina ushauri, vina maelekezo sana na vina hukumu ndani yake dhidi ya taifa la Israeli na mataifa yaliyokuwa yanazunguka katika nchi ya Israeli. Lakini pia vina unabii mzito kuhusu hukumu, wokovu na nyakati za mwisho, kwamba zitakuwa kuwaje, ambazo nyakati zetu vitabu hivi vimebeba uzito mkubwa sana. Lakini kwa mfano niangalie muhtasari tu wa vitabu hivi vitano. Isaya inaongelea hukumu na tumaini la Masihi. Kitabu cha Isaya kinaongelea hukumu baada ya wana wa Israeli kuwa wameasi, kinaongelea hukumu na tumaini la Masihi kwamba atakuja Kristo ambaye ni Masihi. Kwa kitabu hiki kilikuwa kinaongelea vizuri sana habari hizo, ambacho ni kitabu cha Isaya. Kitabu cha Yeremia anatoa unabii kuhusu anguko la Yerusalemu, kwamba alipokuwa amemwasi Mungu, amemkataa Mungu, ikabidi sasa nabii Isaya Mungu amtumie kutoa utabiri kuhusu anguko la Yerusalemu. Akawa anawaonya kwamba waache maovu na dhambi zao, vinginevyo Yerusalemu itaanguka na itakuwa chini ya Wababeli. Na kweli walipokataa, baadaye ikaanguka, ikawa chini ya Wababeli, watu wote wakabebwa, na Yeremia naye alikuwa mmoja wapo aliyebebwa kwenda uhamishoni Babeli. Kitabu cha Maombolezo ni nyimbo za huzuni baada ya Yerusalemu kuharibiwa. Ni kitabu cha nyimbo za huzuni baada ya Yerusalemu kuharibiwa. Yeremia anaomboleza, analia akiwa uhamishoni kule Babeli. Ezekieli ana maono kuhusu utukufu wa Mungu na urejesho wa Israeli. Ni kitabu chenye maono na utukufu wa Mungu juu ya Israeli baada ya urejesho kutoka katika nchi ya utumwa Babeli. Ezekieli alitoa maono haya akiwa kule kule, akielezea utukufu wa Mungu na urejesho wa Israeli kwamba atarejea tena katika nchi yao, na utukufu wa mwanzo juu ya Israeli utakuwa ni mkuu kuliko ule wa mwanzo, na wale mataifa waliyowatesa wataanza kuteswa tena na Israeli kama na revenge. Kitabu cha Danieli kinahusu unabii nyakati za mwisho na uaminifu wa Mungu hata katika mazingira magumu. Kitabu cha Danieli kinahusu nyakati za mwisho na uaminifu wa Mungu katika nyakati za mazingira magumu. Kilitabiri unabii wa siku za mwisho na pia kuelezea uaminifu wa Mungu hata katika mazingira magumu, jinsi ambavyo Daniel alikuwa kwenye nchi hiyo ya Babeli, walivyosimama imara na Mungu aliwatumia. Waliwindwa na maadui mara nyingi kuangamiza, lakini kwa walimcha Mungu, Mungu aliwatetea. Kwa kitabu hiki kilitoa unabii wa siku za mwisho na kuja kwa Yesu na unyakuo wa kanisa na utawala wa miaka 1000 wa Kristo na utawala wa miaka 7 wa Kristo na watu wake kule mbinguni, kwa maana ya mbingu ya kwanza. Kimeeleza vizuri sana kitabu hiki cha Danieli. Sasa tuangalie sehemu ya mwisho ya mgawanyo wa Agano la Kale katika vitabu 39 vimegawanywa makundi matano. Kundi la tano ni kundi la vitabu vinaitwa manabii wadogo, viko vitabu 12 ambao ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria na Malaki. Hao wanaitwa manabii wadogo. Kwa nini vitabu hivi vinaitwa manabii wadogo? Kwa sababu ya maandiko yao ni mafupi kuliko yale ambao waliitwa manabii wakuu. Kwa hiyo hao wako 12 waliitwa manabii wadogo kwa sababu ya udogo wa maandiko yao. Kitabu kina sura 2, kina sura 3, kina sura 1, kina sura 4, hivyo ndio maana vikaitwa vitabu vya manabii wadogo kwa sababu ya udogo wa maandiko yao. Lakini haina maana vile vitabu vya manabii wakubwa ni bora kuliko hivi, hapana. Ni kwa sababu tu ya ukubwa na udogo wa maandiko yao. Sasa vitabu hivi ambavyo vya manabii wadogo viko 12 ambavyo nimekuambia ni Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zakaria na Malaki. Sasa tuangalie muhtasari wa kila kitabu katika vitabu hivi vinavyojulikana kama manabii wadogo. Ama manabii wadogo wanatoa ujumbe wa Mungu kuhusu dhambi, hukumu na wokovu wa Israeli na mataifa mengine. Kwa vitabu hivi 12 ambavyo vinajulikana kama manabii wadogo vilibeba ujumbe kuhusu dhambi, ubaya wa dhambi, hukumu ya dhambi na wokovu wa Israeli na mataifa mengine ambao walikuwa wanawazunguka Israeli. Hivi vitabu vilibeba ujumbe huo vyote 12.
Hao ni manabii waliotoa ujumbe wa hukumu na urejesho. Tuanze na Hosea. Hosea anatumia ndoa yake kama mfano wa uaminifu wa Mungu kwa Israeli. Mungu alimwambia huyu mwanamke ambaye atazaa watoto na kwamba majira fulani fulani ambayo yatahusiana na jinsi Mungu atakavyokuwa na uhusiano na wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu alitoa mfano ule uhusiano wake na Israeli kama ndoa ya Hosea na mke wake. Lakini pia kitabu cha Yoeli anahubiri juu ya siku ya Bwana ambayo inakuja. Alikuwa alielezea sana habari ya Roho Mtakatifu, mwaliko wa Roho Mtakatifu ambao ulitimia kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya pili. Yoeli alielezea sana habari hizo na habari ya toba, watu mrejee Mungu kwa moyo mmoja baada ya ukengeufu wa Israeli. Lakini pia Amos analaani dhuluma ya kijamii. Kulikuwa na dhuluma kubwa ambayo mwenye nguvu alikuwa anadhulumu mdogo, kwa akawa anawaonya wale madhulumati wasiendelee kudhulumu watu wadogo, akawa anawaonya dhidi ya laana juu yao na dhidi ya hukumu ya Mungu dhidi ya wale wenye nguvu wanaoonea wanyonge na kuwadhulumu. Huyo alikuwa ni Amos. Obadia anatabiri hukumu juu ya Edom. Edom ni nchi ambayo walikuwa ndugu zao na wana wa Israeli walifanya uovu na miungu mingi. Sasa akawa Obadia anatabiri juu ya Edom kwamba nao wataangamizwa, maana wamemwacha Mungu aliye hai, wameamua kuabudu miungu wasioijua. Lakini pia Yona anasisitiza rehema ya Mungu kwa mataifa. Yona anajulikana alituma kwenda Ninawi. Mungu alituma kwenda Ninawi, walikuwa ni mji mkubwa umeasi, umejaa uovu. Mungu alimtuma Yona aende kule akahubiri toba, na alipokwenda kweli kule baada ya suruba nyingi, maana alikuwa amegoma Yona kwenda kule, Mungu akaamua kutoroka kwenda Tarshishi. Mungu akaamua aweke mazingira, akatupa kwenye bahari, baadaye akamezwa na nyangumi, akamleta mpaka pwani, akaenda kuhubiri Ninawi, watu wakatubu na Mungu akawahurumia. Hicho ni kitabu cha Yona, anasisitiza rehema za Mungu kwa mataifa wanaoamua kuacha dhambi zao, Mungu anawasamehe. Maana Mungu ni wa wote, hakuwa ni Mungu wa Israeli peke yao. Hata mataifa ambayo walikuwa Israeli walipokuwa wanamwabudu Mungu wa Israeli kwa sheria zake, alikuwa Mungu anakuwa nao. Walipokuwa wanamwacha Mungu alikuwa anawaonya, wasipokubali Mungu alikuwa anawaadhibu. Kitabu cha Mika anazungumzia haki na unyenyekevu, kwamba watu wawe wenye haki na wanyenyekee mbele za Mungu, wanyenyekee mbele za sheria za Mungu. Lakini Nahumu anatabiri anguko la Ninawi, kwamba Ninawi mnapokataa kutubu na mmerejea kwenye uovu, mliona na Yona, lakini mmerudi kwenye uovu, mnakwenda kuanguka. Na kweli baadaye Ninawi ilianguka. Baadaye Ninawi ilianguka. Habakuki anahoji mateso ya wenye haki. Yaani Habakuki alikuwa anaongelea mateso ya wenye haki kwamba ni mengi, lakini Mungu huwaokoa na hayo yote. Kwamba unapokuwa ni mtu mwenye haki, unaishi katikati ya watu waovu, mateso yako yanakuwa ni makubwa sana. Lakini anasema usiogope, Mungu anakuwa upande wako, atakuokoa na hayo mateso ya wenye haki. Huyu alikuwa ni Habakuki. Najua mtu akiwa kwenye watu waovu, yeye anatetea haki, huwa anapata shida nyingi sana. Sefania anatabiri ukuu na wokovu. Sefania alikuwa anatabiri juu ya ukuu na wokovu kwa wana wa Israeli kwa kumwacha Mungu na wakimrudia Mungu atawaokoa. Hagai anahimiza ujenzi wa hekalu, ilikuwa limeachwa, nyumba ya Mungu imeharibika na watu hawajali. Sasa Hagai akawa anahimiza watu wajenge nyumba ya Mungu. Zekaria alikuwa na maono kuhusu Masihi, alikuwa anamuona Yesu ambaye atakuja kuokoa ulimwengu mzima na kurejesha utulivu na amani kwenye dunia, kwa maana watu wakimwamini Masihi watakuwa ni watu wenye maana ya utulivu. Ndio maana Wakristo ni watu wa maana ya utulivu, maana wanaye Masihi katika maisha yao. Kitabu cha Malaki anahimiza Waisraeli kumrudia Mungu. Kwa hiyo huu ndio muhtasari wa kitabu cha Agano la Kale ambacho kimegawanywa katika makundi matano. Huyu Malaki alikuwa anahimiza Waisraeli wamrudie Mungu, wasimwache Mungu, wamrudie Mungu aliyemwacha, maana vinginevyo watapata adhabu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wangu, huo ni muhtasari tu mfupi wa mgawanyo wa makundi matano ya Agano la Kale, ambapo Agano la Kale limegawanywa makundi matano ya vitabu. Tumeangalia kwa muhtasari kila kundi lina maana gani na kila kundi limebeba ujumbe gani. Kwa mpendwa mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu. Endelea kufuatilia, kama hujaangalia sehemu ya kwanza na ya pili tafute, na Mungu wa mbinguni na nchi akubariki. Usikose kucomment, kulike, kushare na kusubscribe kama hujasubscribe, na Mungu wa mbinguni na nchi akubariki. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kama una maoni, kama una ushauri, kama una maelekezo, au kama una swali, au kama unahitaji kuchangia huduma, tuwasiliane kupitia 0788 50 81 24. Hiyo namba yangu ya WhatsApp 0788 50 81 24. Namba yangu ya Voda ni 0769 97 69 67. Ni namba yangu ya Voda. Namba yangu ya Halotel ni 0625 52 36 01. Mungu wa mbingu na nchi akubariki mpendwa mtazamaji wangu. Amen.